Kenya. Daniel Kariuki, KTN News.
Mazungumzo ya kutafuta ufumbuzi kuhusu wafanyi biashara walioko soko la Marikiti hapa Nairobi kuhamia soko jipya la Kangundo lililoko katika barabara ya Kangundo yaligonga mwamba, huku baadhi wakipinga hatua hiyo. Wafanyi biashara hao walishikilia kuwa hawatohama katika soko jipya licha ya kuwepo na mazungumzo na serikali ya kaunti ya Nairobi ikiongozwa na Gavana Johnson Sakaja. Mazungumzo hayo tunaweza sema jioni hii yanajiri siku moja baada ya vurugu kushuhudiwa siku ya jana.
We had earlier issued a direction because our intention is to restore order in the city. And on that we are all in agreement that there must be the full restoration of order and that we shall deal with the congestion. We have said that number one, Haile Selassie is going to be clear. That one, there is no prevarication, there is no going back. Haile Selassie will be clear, even for the safety of our traders.
We have agreed to keep law and order in our market. We have agreed that all the additional vehicle will move to Kangundo Road.
Na maafisa wa polisi kutoka eneo la Athi River huko Machakos wanaendelea kuchunguza kisa cha mtoto kuaga dunia.